Kama ni shabiki na mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa soka hususan soka la bongo, najua utakuwa unamfahamu vizuri Alex Kashasha ambao wengi tunamfahamu kwa jina la Mwalimu Kashasha. Alex Kashasha ni mchambuzi wa masuala ya soka na mwalimu wa mchezo wa soka. Umaarufu wa Mwalimu Kashasha umekuja kwa kasi kutokana na utamaduni wake wa kupenda kuchambua mchezo wa soka kwa kutumia misamiati ya Kiingereza, kitu ambacho kimefanya hawe tofauti na wachambuzi wengine tuliowazoea.
Kwa upande wa Ruvu Shooting, labda nizungumzie ule mwondoko kwenda na kurudi, tunasema transition movement, unapoondoka na mpira kwenda kwenye eneo la kushambulia na namna unavyorudi. Wao wameshindwa sana kwenda 100%, wanakwenda robo tatu ya kiwanja, tunaita three quarters range, kwa maana hawafiki kwenye goli la Yanga sana sana. Muda mwingi wamepiga nje ya penalty box, ni mara mbili tatu wameingia deep kwenye penalty box kufanya mashambulizi, lakini walianza na mfumo wa kupiga long balls kutoka kwenye eneo lao la mwisho wakijaribu kupeleka eneo la katikati, alafu finishers wale kutokea pembeni waweze kwenda kwa acceleration wamalizie. Lakini ukuta wa Dar es Salaam Young Africans wakiongozwa na Said Makapu ambaye tumezoea kumuona akicheza kama holding midfield, lakini naona anajitahidi sana, ni mtu.
Mchekeshaji Mboto Haji ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuiga vionjo vya Mwalimu Kashasha, ila yeye huwa anapenda kuviweka katika hali ya utani. Leo Ayo TV imefanikiwa kumpata katika exclusive interview Mwalimu Kashasha, na amefunguka mengi kuhusiana na utamaduni wake wa kupenda kuzungumza misamiati ya Kiingereza katika uchambuzi wake wa soka.
Hapana, haiwezi kunikwaza. Unajua mpira ni taaluma, mpira ni career ambayo au wataalamu wanasema ni discipline, kama ambavyo wewe ni mwandishi wa habari ama engineer na kadhalika. Sasa yale maneno wakati mwingine yanajaribu kuonyesha uhalisia, kwa sababu ukiyatoa ukayapeleka kwenye lugha ya Kiswahili mara nyingi inapoteza maana, na ndio maana najua inaweza ikawa labda inakwaza baadhi ya watu kwa sababu hii ni fani, lakini kwa sababu ya kutaka kuleta maana halisi kwa baadhi ya kundi la watu ambao kwenye jamii wapo na wanafahamu Kiingereza vizuri, ili waweze kuhusisha. Lakini nashukuru kwamba so far watu wamefikia mara wameanza, kwa sababu ni maneno ambayo yamekuwa yakijirudia kulingana na matukio yanayotokea wakati wa mechi inapopigwa. Lakini vinginevyo wanapoiga, mimi sioni kama kuna ubaya, kwa sababu ni kama namna fulani ya kusambaza elimu, lakini pia kuwafanya wauelewe mpira tofauti na jinsi ambavyo watu wanaochukulia. Watu wamekuwa wanafikiria mpira ni kazi rahisi sana. Kwa wenzetu ambao wameendelea, wao wamewekeza, wako serious, na ile seriousness ndio imefanya wenzetu wamefanikiwa. Sasa mimi kuniiga sio ni ubaya, kwa sababu hawanitukani, na bahati mbaya ni kwamba maneno yale yamekuwa yameanzia kwangu. Sasa haijalishi yule atakayelitumia kwa maana nyingine tofauti na namna ambavyo mimi nakusudia au kwa namna ambavyo soka inataka, basi itakuwa ni bahati mbaya tu na atakuwa amependa. Lakini kwa ujumla mimi hainikeri wala hainisumbui sana sana. Naweza kuona kwamba wale ni fans wangu, wale ni wafuasi wangu. Kwa maana nyingine inaweza ikawa inachochea ari ya baadhi ya vijana ambao wanaibukia labda nao kufikiria kufanya coaching au kujifunza masuala ya ufundishaji wa soka. Kazi nimesomea, mbali na kwamba nimecheza nikiwa mdogo, nimecheza kwenye vyuo, nimecheza sekondari na kadhalika, lakini mwisho wa siku nikawa mwalimu baada ya kuwa nimeanza kufanya kozi ndogo ndogo. Nimefundisha timu za mikoa, nimefundisha wachezaji wengi wamekuja kuwa mahiri baadaye huko, lakini nimesomea na kwa ujumla nimesoma physical education and sports science kwa ujumla wake, mbali na kufanya coaching courses nyingi hapa ndani na nje ya nchi.
Kati ya watu ambao wanakuiga sana ni mchekeshaji Mboto. Amekuwa akipenda kuiga. Labda umeshakumwona akikuiga kipande chochote?
Ya, nimeshawahi kumuona kama clips mbili hivi.
Umeshakutana naye?
Mimi kama mimi au kutana naye physically kwa kweli haijatokea, ila namuona kwenye kazi zake tu.
Ikitokea umekutana naye utamwambia nini?
Kwanza tutafahamiana kama binadamu, kama Mtanzania mwenzangu, lakini kama mmoja wa wadau kwenye fani. Unajua michezo na sanaa ni vitu vinakwenda pamoja. Kwa hiyo nikikutana naye labda nitataka kujua yeye ni kitu gani zaidi kimepelekea aamue kutumia baadhi ya misemo yangu au baadhi ya kazi ninazozifanya wakati nafanya analysis na watu wa TBC kuifanya kama sehemu ya maigizo yake. Lakini nadhani itakuwa ni jambo jema, tutatanua wigo wa kufahamiana, lakini pia naweza nikajifunza mambo mengi kutoka kwake.
Ni kwamba kitu gani kinamtofautisha Mwalimu Kashasha na wachambuzi wengine?
Kwangu mimi nitashindwa kujibu kwa sababu mimi ndio Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo siwezi kujua tofauti yangu mimi nao wengine ni nini.
Nje ya wewe mwenyewe ni mchambuzi gani wa soka ambaye anakuvutia hapa Tanzania?
Kwa ujumla mimi ni wote. Unajua elimu haina mwisho. Kwa hiyo mimi watu wanaweza kaa nafikiria kwamba mimi najua au ni maarufu, lakini mimi binafsi nasema nahitaji kuendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo wote wanaofanya hii kazi, kila mmoja ana study zake, ana skills zake, ana kitu chake fulani. Kwa hiyo ile touch ama ile flavor ambayo unaweza ukaipata kwangu mimi, unaweza usipate kwa mtu mwingine. Kwa hiyo na mimi pia naweza nikaa napata flavor ama touch hiyo au radha kutoka kwa mchambuzi mwingine, kwa sababu hatuwezi tukafanana 100%.
Hii ni sehemu ya kazi ya Mwalimu Kashasha akifanya uchambuzi na akitumia vionjo vyake au misamiati ya Kiingereza tofauti na wachambuzi ambao tumewazoea, kitu ambacho kimemfanya awe maarufu mtaani kutokana na utamaduni wake huo.
Wanaposhambuliwa hawana kitu kinaitwa defensive coverage ama kitaalamu tunaita nico defense, kwa maana ya kwamba akitoka mtu anakuja mtu ili kuendelea kufanya ulinzi. Wao wanakwenda mmoja mmoja, japo wanacheza combined defense kwa kiwango fulani. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, Wao wanaonekana kuwa wazuri, wanacheza maximum range ama tunasema full range, wanatoka eneo lao la ulinzi wanaingia eneo la katikati, building up area, wanakwenda mbele kwa ajili ya kumalizia. Tatizo ni kwamba hawana clinical finisher. Kama Ajibu angekuwa ana majukumu mengi, yawezekana angekuwa anapata mipira mizuri miepesi kutoka kwa Buswita pamoja naye Rafael Daudi, huenda angeweza kuwasaidia, lakini anakava eneo kubwa. Work rate, kiwango cha utendaji cha Ajibu ni cha juu sana, anakwenda kulia na kushoto. Kwa hiyo yeye ni chief prime playmaker, japo hawapendi sana watu nikimwita vile, lakini lazima tuseme ukweli. Ajibu anapenda sana kujitolea kama alivyoonyesha Chacha Maginga, lakini pia ni mtulivu, ana composure, ana uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo mipira yake mingi ina madhara, na ndio maana unaona hata hiyo faul iliyopigwa amepigwa kwa utaratibu sana, lakini kwa hesabu nzuri ikafika kichwani kwa Buswita, akafanya connection na likawa bao. Kizuri kingine kwa Dar es Salaam Africans ni kwamba wanajaribu kuwa na ari, wana moyo wa kujitolea kwa maana ya kukaba, tunasema winning spirit. Wakipata mpira Ruvu Shooting hawawaruhusu wakae na mpira muda mwingi, na ndio maana kama ni possession basi nafikiri ya Yanga iko juu kwa sababu ya uwepesi wa kutaka kuchukua ule mpira. Kwa hiyo ile hali ya off play on play wanajua kuitawala hiyo kanuni kwamba off play fanya ulinzi, on possession of the ball tengeneza nafasi. Yanga kwa hilo wamefanikiwa, japo nao wana matatizo yao kidogo. Wamecheza muda mwingi, lakini uwezo wa kufanya connection au kutafuta mabao mepesi ama ya kulazimisha umekuwa upo. Tambwe yule tuliyemzoea kama alivyosema Chacha Maginga sio yule Tambwe. Mara nyingi kilichokuwa kinamsaidia ana uwezo wa kwenda hewani, tunaita strong vertical leaping ability, yani uwezo wa kupiga mipira kwenda hewani. Lakini leo mipira mingi ya Tambwe inakuwa kama inapotea hivi, na ikiwa ni ground football, ikishuka chini kwenye nyasi, ana nguvu ya kuondoka nayo kwa accelerate ama kupiga square au diagonal ama vyovyote vile, akascreen mpira akacheza. Kwa hiyo nafikiri Tambwe amekuwa na matatizo ya injury muda mrefu, naweza kusema hayuko kwenye form sana kama tulivyomzoea. Amepiga vichwa kama vile vitatu, lakini vilikuwa ni off target kwa sababu ile take off momentum yake, nguvu ya kuondoka inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo ni kama anavizia hivi awe kwenye free zone, free area, aweze kuingia na kucheza ile mipira.